Pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya. Kwa anayetaka kujua ni pepo tajipatia.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Tunawapa shukurani walosimama kwa hili, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali. Muwe na tumwaamini kipenzi chetu Rasuli.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika.
Hili ndio changamoto kwetu Sauti ya Vijana. Mzazi kama huyu alipotuelezea masala mlemavu wake ama tulipokuwa naye zamani katika kutoa klipu, leo hii ilibidi kivovote tufanye minzi tufike shambani kwake tumletee amana hiyo. Na ukiangalia changamoto safarini huku ni mashambani, na hatukuweza, japokuwa tumepata accident nyuma, tumeteleza katika maji ya mvua, sababu huku ni tope sana barabara za huku na ni msitu. Tukaamua tufike kivovote amana yake tumletee kama tulivyomwahidia sister yake. Nasema shukran wa barakallahu fik.
Riziki Karisa, mimi ni mzazi wa mtoto mlemavu. Nasikia kushukuru Mungu kwa sababu ya vijana wetu wa Kipini ambao wamefika pahali hapa kuniletea hiki kiti cha walemavu. Nimesikia kushukuru sana, maana nilikuwa nina hali ya kuteseka kuhusu mwanangu huyu kwa ubebaji, lakini sina cha kuwapa. Mungu mwenyewe ndio akuwapatia kwa sababu ya kipawa hiki ambao mmenipatia. Mungu ambariki sana.
Mami, sasa ni mtama usiku, si kama Sauti ya Vijana, wacha turudi kwetu. Hii wheelchair ni free.
Amin.
Hatulipishi lolote. Na huyo alotuletea amana hii ni ustadhi mmoja anaitwa Abu Shuraim.
Amin.
Tushirikiana naye katika harakati hizi, na yeye amepewa na ndugu zetu kwa sababu tumetoa klipu za walemavu wasaidiwe.
Amin.
Unajua walemavu wameachwa nyuma sana, kusema ule kweli. Sasa kama sisi Sauti ya Vijana tuko upande wa Kipini, tumejitolea kuwatumikia watu kwa kila aina jambo kadri Mwenyezi Mungu alivyotupatia nguvu, na atazidi kutupatia nguvu.
Amina.
Sasa hii wheelchair hatukulipishi, ni chako na kijana chako milele.
Mungu awabariki sana wale walioshughulika.
Sawa? Amin. Amin. Umefurahi lakini sio?
Asante sana, asante.
Umefurahi sio?
Nimechoka kubeba.
Ndio.
Mzee naye hata juzi alimwangusha, hata mnaona hivi vidonda kwa nini?